Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na tumekutana kwa zote ambazo tunayo mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Fahyma. Fayvanny ni mrembo kweli kweli. Jamani, mimi Fahyma nampenda, jamani, nampenda sana. Sema tu ni kwa vile Rayvanny aliniwahi, lakini ni dada fulani ambaye namuelewa sana. Yaani let kama nikipata nafasi ya kuwa naye basi ninakuwa naye kabisa. Popote alipo, kama ananisikia, mimi naitwa Kelly, naomba nicheki, nitatoa namba zangu mwishoni. Nicheki moja kwa moja nione tunayajengaje. Namuelewa sana mwanamke. Lakini kama kuna mwanamke mwingine ambaye anafanania kama Fayvanny, basi anaweza kujitokeza akanicheki hata yeye akawa kama replacement ya kwake mwanadada Fahyma. Fahyma ameweza kuposti hapa video kwenye page yake ya Instagram akionyesha jinsi ambavyo amejaliwa shape. Maana Juma Lokole ni mwamba ambaye huwa anamcheka kwamba Fahyma bana huku nyuma hanaga mzigo, lakini Fahyma ameposti akionyesha mzigo ambao kajaliwa, mzigo ambao unafanya Rayvanny asikimbie. Rayvanny anakimbia, anaenda kutafuta wanawake wengine kule, mwisho wa siku anajirudisha mwenyewe kwa sababu ya mzigo ambao mwanadada Fahyma kajaliwa nao, yani kapewa mzigo wa kutosha kweli kweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Nitakuwekea video uweze kuiona. Alikuwa akisikiliza ngoma hii ya Kikongo ya kitambo sana. Hizi kwa wale sisi ma legend tunajua hizi ngoma zimetoka miaka ya 90 plus, lakini watoto mwaka 2000 hata wajui chochote. Wanajua tu nyimbo za kina Diamond, akina Alikiba, Harmonize na kina Rayvanny, lakini nyimbo kama hizi hawazijui. Sasa Fahyma ameweza kuposti hiyo video, mtu angalie kwanza tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa na mwanadada huyu. Kama ndio kuangalia akaja sasa kwamba kanguo katamu sana haka, kanguo katamu sana haka jamani. Wanasema kama hizi nguo mnazipakaga kwanza mavi yenu ndio mnapeleka dukani. Kwamba nguo wanazivaa kwanza wasanii alafu mwisho wa siku wanazirudisha tena dukani. Kwa hiyo yeye kamaini kweli kweli huyu mwamba anasema kwamba nguo mnazipaka kwanza mavi yenu alafu ndio mnazipeleka dukani. Wasema ndio maana hatuishi kuwashwa ngozi kwa sababu ya hizi nguo ambazo wanazivaa kwanza, wanazijaribishia, alafu wanazivua wanazipeleka dukani tena zienda kuuzwa. Tukivaa sisi tayari tunakuwa tumeshapata maradhi ya ngozi. Wasema sio mchafu, ni kwa nini ununue nguo usifue, unaivaa hapo hapo? Lakini sishangai mitumba yenyewe ya Karume mnavaga hivyo hivyo na hamjui nani kavaa, lakini akivaa Mwafrika mwenzako povu linakutoka. Sema tu nini, tafuteni pesa, acha wivu. Wasema hizi nguo za display jamani, ukienda si unapewa nguo ambayo haijafunguliwa bado, hebu fikiria kabla ya kutype. Wasema kwa hiyo hizo unazovaa hawauzi, kumbe hujui biashara wewe. Wasema kwamba ila unaona hapa nabishana. Wasema huyu dada amekuwa kama amechanganyikiwa, Rayvanny apumzishe kwanza. Yaani dada ana mbwembwe nyingi siku hizi, mapenzi yanampeleka puta kweli kweli. Wasema kwa lipi sasa achanganyikiwe kwanza, kwa lipi mpaka achanganyikiwe? Wewe ni fala kweli. Yaani mtu anafanya biashara zake, wewe unaleta nongwa. Tulizana dada, kama huna cha kufanya na roho mbaya yako hiyo, tulia kabisa. Sema eti mtu anatangaza biashara zake alafu analeta comment za kishamba. So kwamba limama likubwa lakini akili halina. Rayvanny anatokea wapi jamani hapa? Vita ni vita mbra. Wasema alafu unakuta msanii mkubwa na mwenye impact kwa jamii eti ameweka malengo yake kwa mwanamke kama huyu. Kwa kweli ni shida sana. Wasema ulitaka aweke kwako, acha ujinga na wivu. The kind of people are so bitter. Ndio maana hamfanikiwi. Kila kukicha kucomment au vitu vya ajabu kwenye peji za watu. Kwani lazima mtype na bando zenu za jelojelo za mikopo? Ulitaka alete kwako? Jamani, hebu acheni wivu. Huyu mwanamke ni mzuri, anafanya kila kitu ambacho anakiona kwake ni sahihi. Kama unamwonea wivu, wewe ona wivu kivyako, lakini Fahyma kabarikiwa sana.
Huyu anasema kwamba hiyo nguo akivaa Paula na ile shape yake OG atapendeza sana. Huyu hapa amekuja kumwambia kwamba kama hiyo nguo alovaa Fahyma akivaa Paula na shape yake ile ambayo ipo nalo basi atapendeza sana. Huyu hapa akasema kwamba hawezi pendeza kama huyu. Hizo nguo ni za size za watu wenye vimili amazing kama huyu, vibonge watulie kwanza. Huyu hapa Fahyma akaja akamwekea emoji ya love. Yule ambaye amejibu kumwambia kwamba hawezi akapendeza kama atakavyopendeza Fahyma, kwa sababu Fahyma ni Fahyma na Paula, kwamba Fahyma ni Fahyma na Paula ni Paula tu. Kwa hiyo acheni kuleta midomo midomo. Nasema kwamba Fahyma wangu peke yangu mimi nakupenda sana, hata kama nikibaki peke yangu wenye kushabikia wewe, lazima nikupe heshima yako. Wewe ni kiboko kweli kweli, wewe ni kiboko kweli kweli. Sasa kwamba da kweli maisha haya ni moto kweli kweli. Yaani mimi niwe na mwanamke mzuri kama Fahyma alafu eti nije nimwache niende kwa mwanamke mwingine, sitakuwa nimerogwa jamani, nitakuwa sina akili vizuri. Fahyma wewe ni mrembo, nafurahia sana kukujua, nafurahia sana kukuona katika enzi za uhai wangu. Jamani da. Fahyma sijui Rayvanny alikupendea nini? Tako hauna, tako liko flat kama manka wa Kichaga. Sijui tu chui alikupendea nini? Wasema ulitaka upendo wewe. Sasa kwamba ndo kashapendwa sasa. Wewe unawashwa nini kwa mfano? Dume zima akili hauna. Acha mambo ya kijinga, unakuwa kama vile nguchilo. Acha ujinga wewe mwanamke. Wasema kwani jamani. Basi kwamba hamna mke hapa mavi. Jamani watu wanatukana kweli kweli. Alafu na kibonge nyanya mmoja anathubutu kumuita Rayvanny eti ni shangazi. Ni kwa kweli kuna watu hawajielewi na wala hawana akili kabisa. Wasema kwamba shangazi yetu amenoga, ila hilo jina my dear limekunogesha. Kuna mijishangazi ambaye ila ameshazeeka, alafu kuna shangazi yule mbichi mbichi. Rayvanny wewe ni mzuri sana. Wasema na kuangalia jinsi ulivyo mzuri mpaka napata nashawishika. Shangazi kama shangazi, sema hili dada ni zuri jamani. Bode kinanda, mtoto kanyoka, mtoto mzuri. Wenye wivu wote karibuni, tupeane mawaiza kidogo muweze kuenjoy. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini stop nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, na kugusa maandishi kwa subscribe, baada ya tokea mara kingine unagusa mara moja, maana yake tunakuwa turn on notification kila kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo daily tunakusogezea.